Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, asante sana kwa kuendelea kusalia katika YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, na shukrani zaidi kama umesubscribe katika YouTube channel yetu ya Habari Kwanza kwa ajili ya kupata interviews mbalimbali, breaking news ambazo huwa tunakuwekea hapa. Jioni ya leo mimi na story moja tu kuja kwako ni ya kuwa Benard Morrison BM3 Super Ben, yeye amerejea nchini Tanzania siku ya leo, na aliporejea tu nchini Tanzania hajachukua muda mrefu ametimkia kambini Avic Town, sehemu ambayo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanafanya mazoezi yao ya kujiandaa kuelekea katika msimu ujao. Tukumbuke Benard Morrison alisaini mkataba ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans siku sio nyingi kutoka sasa baada ya kutimka kutoka katika klabu ya Simba Sports Club, na tetesi mbalimbali zilikuwa zinasema ya kuwa huenda Benard Morrison atasaini ndani ya klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku Benard Morrison aliingia ndani ya klabu ya Yanga na hadi hivi sasa ni mchezaji rasmi wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, na hadi ninavyokuambia hivi sasa tayari ameshajiunga na wenzake huko Avic Town kwa ajili ya mazoezi kuelekea katika msimu wa mwaka 2022 2023. Rasmi kabisa Dar es Salaam Young Africans tukumbuke wanajiandaa kuelekea katika mechi yao ambayo itachezwa siku ya Yanga Day ama siku ya Mwananchi. Kwa hiyo kuelekea katika mechi hiyo, mimi na wewe tunasubiria kuona BM3 Benard Morrison atakuwepo ndani ya kikosi cha Mohamed Nasreddine Nabi pamoja na kikosi cha Cedric Kaze kuchuana na watu ambao watacheza nao siku hiyo ya siku ya Mwananchi. Na tetesi mbalimbali zinadai ya kuwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans huenda wakacheza na klabu ya Vipers United kutokea huko nchini Uganda. Kwa hiyo mimi nitaendelea kukujuza habari mbalimbali, ukweli kuhusu Yanga kucheza na klabu kutokea Uganda ya Vipers United, ambayo klabu hiyo anachezea striker maarufu ambaye siku za hivi karibuni amehusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namwongelea Cesar Manzoki. Kwa hiyo kuelekea katika mechi hiyo, mimi nayo tunasubiria kuona kikosi cha Nabi, kina Aziz Ki, kina Benard Morrison watakuwepo ndani ya kikosi hicho. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya ukweli wa taarifa hizi ambazo nimekupa hapa na taarifa zingine nyingi ambazo tutakuwekea hapa katika YouTube channel yetu.